Wakulima wilayani Manyoni wametakiwa kuondokana na mtazamo wa kuuza korosho ghafi na badala yake sasa kuanza kuuza korosho iliyobanguliwa. Naibu Waziri wa Kilimo na Chakula Mheshimiwa Hussein Bashe ameeleza hayo mapema leo wakati alipokuwa akifanya kikao katika ofisi ya mkuu wa wilaya Manyoni Rahabu Mwagisa. Akizungumza na viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Manyoni Melkizedeki Humbe pamoja na wataalamu wa kilimo Manyoni, Bashe amesema kuwa anawapongeza kwa utekelezaji wa malengo ambayo wilaya ilikuwa imejiwekea ya kuweza kulima hekari 32,000 na mpaka sasa hekari 22,000 zimekwisha pandwa.
Mpaka sasa kati ya lengo la hekta 35,000 walizokuwa wamejiwekea, 32 walizokuwa wamejiwekea, zaidi ya hekari 20,000 wameshapanda na ziko katika stage mbalimbali na wakulima wamefika kwenye hatua mbalimbali. Changamoto walizozieleza, tumekubaliana mambo ya msingi kwamba mwelekeo wetu katika eneo la Manyoni na Central Corridor yote itakuwa ni swala la ubanguaji. Kwa hiyo kama Wizara ya Kilimo tumekubaliana na halmashauri na uongozi wa wilaya kwamba wao watakachokifanya watawekeza kujenga ghala, sisi tutawaletea vifaa kwa ajili ya ubanguaji, na tumekubaliana kwamba tutawasaidia wauze korosho zilizobanguliwa badala ya kuuza korosho ghafi katika eneo hili. Na kwa nini tunataka tuwasaidie kwenye ubanguaji? Tunataka tuwasaidie katika ubanguaji ili mkulima wa korosho wa Manyoni aweze kupata thamani halisi ya zao lake. La pili ambalo tumekubaliana hapa, nimeona kwamba changamoto kubwa ya hao wakulima wengi ni swala la viuatilifu. Kwa tumekubaliana watengeneze umoja wao na ushirika wao AMCOS, halafu tutaangalia namna gani tunawaingiza katika package za kuwapa ruzuku kidogo kama serikali ili kuweza kuwasaidia gharama za kulea zao, kwa sababu wanatakiwa walilee kwa miaka 3. Kwa ile capital intensive ni kubwa mno wanayowekeza kama wakulima. Wanasafisha mashamba kama mnavyoona, wameajiri wafanyakazi kama mnavyoona, na sasa wanahitaji msaada wa serikali. Kwa hiyo sisi kama wizara tutakuwa hatujawatendea haki wakulima wa aina hii ambao wameonyesha seriousness na halmashauri ya aina hii ambayo imeonyesha seriousness kushindwa kuwasaidia katika kuendeleza zao lao. Kwa hiyo tumekubaliana mambo moja, tutawachimbia visima katika hizi block zao, kisima kikubwa kimoja ili waweze kupata maji ya kwa ajili kuchanganyia dawa. Pili, tumekubaliana kwamba tunawapatia dawa, mashine ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kubangua korosho. Kwa hiyo tumekubaliana na halmashauri, wao wataweka godown kubwa, sisi tutaweka mashine kama tulivyokubaliana na watu wa Kongwa. Lakini tatu, tumekubaliana kwamba tutaangalia ni namna gani tunaweza kuwasaidia. Leo tumewapatia jumla ya lita 400 kama na 10 za Duduma ili ziweze kuwasaidia wao kupulizia miche yao na miti yao kuweza kukabiliana. Lakini kazi inayofanyika Manyoni ni kazi ambayo inatakiwa kuungwa mkono, na sisi kama wizara tutaendelea kuwaunga mkono. Commitment yetu ni korosho ya Central Corridor iuzwe katika ubanguaji na wala sio kuuza korosho ghafi.
Akitoa shukurani, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Manyoni Melkizedeki Humbe ameshukuru serikali pamoja na wizara na amesema kwamba watashirikiana na serikali ili kuweza kuimarisha na kukuza mradi huu wa ubanguaji korosho wilaya ya Manyoni.
Naibu waziri amefanya katika eneo letu la Manyoni. Kama ambavyo mnaona, sisi tunatengeneza block farming kwa ajili ya mashamba ya wananchi, na kazi kubwa mnajua ya mkurugenzi ya halmashauri ni kutoa huduma na kuhakikisha wanajenga uchumi wa wananchi, mwananchi moja moja, lakini hatimaye taifa na ujio wa naibu waziri umekuwa wa muhimu sana, ili aweze kwanza kuona, lakini pia tumwambie mahitaji yetu, alafu pia tupange utaratibu ambao wizara na serikali itatusaidia kwa ujumla katika kuhakikisha mpango huu na programu hii inaleta manufaa makubwa kwa wananchi, ambao ndio kazi kubwa ya serikali kuwahudumia hawa wananchi walioko chini na kuwanyanyua. Kunyanyuka huu, na kwa sababu ni zao la kimkakati kitaifa, litakuwa na umuhimu mkubwa sana, kwanza kwa wananchi wenyewe, kwa halmashauri, kwa serikali ambayo tutapata fedha za kigeni, lakini tutakuwa tumeshatatua matatizo na kero.
Naye Francis Alfredi, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho Tanzania, amesema kuwa watashirikiana na halmashauri kuhakikisha korosho ya Manyoni inabanguliwa ili kutekeleza mpango wa serikali.
Sasa mimi ni mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho. Leo tumepita huku Manyoni kwa ajili ya Angalia hali ya zao la korosho. Kwanza ninapongeza halmashauri ya wilaya kwa maana kwamba tayari upandaji wa korosho umefika, wana ukubwa wa ekari tayari 22,000 kati ya malengo ya ekari 35,000, jambo ambalo ni kubwa sana. Sasa kama bodi ya korosho, kwa sababu uzalishaji umeanza kwa kiasi ambacho natosheleza, sisi kama bodi ya korosho jukumu letu kubwa sana kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba korosho zote ambazo zinazalishwa katika wilaya Manyoni na wilaya za jirani kuhakikisha kwamba zote zinabanguliwa. Kwa sisi kama bodi ya korosho tutashirikiana na halmashauri ya wilaya pamoja na vyama vya wakulima kuhakikisha kwamba hizi korosho zinabanguliwa na tunapata soko. Tunataka katika maeneo mapya haya korosho zote zinazalishwa katika maeneo haya ziweze kubanguliwa. Hapo ndipo ambapo wakulima wataweza kunufaika zaidi na zao lao kuliko kutegemea korosho ghafi kama ambavyo inafanyika katika maeneo mengine.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Manyoni Rahabu Mwagisa amesema kuwa anashukuru sana serikali kwa kuona tija ya kuendelea kuimarisha mradi wa kilimo cha korosho Manyoni. Pia ameshukuru Wizara ya Kilimo kwa malengo na mikakati ambayo imeweka ili kuwezesha kuinua kudumisha kilimo cha korosho Manyoni na hasa suala la uchimbaji wa visima vya maji, kwani ndiyo kilio kikubwa kwa wakulima wengi.
Tumefurahi sana kutembelewa leo na Mheshimiwa Naibu Waziri na kuja kutembelea mashamba yetu ya korosho. Kweli kwa wale wote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa ambayo ameweza kusaidia katika shamba hili, lakini leo tumesikia kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri mambo mema na mazuri ambayo yatakuja kufanyika kwenye shamba letu la korosho, ikiwepo maji ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo tutajengewa visima, maana tuna mambo mengi yanatumia maji katika mashamba yetu ya korosho. Hususani pia kuna maeneo tumetenga kwa ajili ya maeneo ya maghala, lakini maeneo ya kujenga sehemu ya kupumzika na sehemu ya kupata vyakula, vyote vinahitaji maji kwa sababu watu wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali, lakini hata madawa ya kupulizia, kuchanganya, vyote vinahitaji maji. Na kitu kingine tumepata ni juu ya miundombinu, lakini vyama vya AMCOS na mashine ambazo zitatumika kwa ajili ya kuweza kubangulia korosho. Kwa kweli ni neema kubwa sana. Kama tunavyoona pia mashamba ya korosho yameleta tija sana kwa wananchi wa Manyoni na hususan wananchi wa Tanzania.